Tunaenda kwa kanisa kufanya nini? Kuabudu. Wacha kuunda sheria ulete ndani ya kanisa. Ile ya Yesu inafuatilia na inafuata ile sheria yenye iliachwa na mitume, lakini ya watu binafsi ndio inafuatilia mambo zao mengine, how they will use to bring hizo vitu zao na vituko hapo na vioja mahakamani yao kwa kanisa. These many prosperity preachers are the same that have gone to theology school to learn on how to use sweet words and to use phrases that can remove money from your pocket. Tuma kitu ni kuombea nayo ndio Mungu awezi. Mungu hawezi, Mungu sio Mungu ambaye lazima utume ka kitu ndio aweze sikia maombi. No, that is conning people. Ati connect yourself to the altar.
You're breaking the altar.
Tap the anointing. Wengine wanaambiwa ya kwamba you need to tap the anointing. So I need to tap the anointing with money. Wengine unaambiwa ya kwamba if you want to break hiyo curse yenye that generational curse, panda mbegu fulani. Wale wenye walitangulia waliweka 400,000, wewe sasa weka 800,000. Atakaporusha hizo lugha utasema ya kwamba hey, this man is full of the Holy Spirit. Na sasa nabii wa Mungu, Mungu anasema aje? Oh, brrr. Mungu ananiambia ya kwamba toa 20,000 sasa unaweza pata.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima, and on our testimony edition today is Pastor Joackim, who is going to share a lot about what is happening in current churches. Hizo vituko zote ambazo watu wanaona kwa mitandao that is trending, nini nini, he is going to talk about all that. My good name is Edith Nelima. This is Tales by Nelima. And if you are watching us for the first time, kindly consider subscribing. Tunataka tupande twende. Karibu mchungaji.
Asante.
Karibu kwa testimony. Hapa ni testimonies, eh? Testimony after another. Yeah.
Amen.
We thank God for you.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Maybe just tell them your full name.
Kwa wale ambao wenye ndio wananiona kwa mara ya kwanza hapa, naitwa Brother Joackim Otieno. Kwetu ni Kisumu, lakini by the grace of God niko hapa Makueni County, Sultan Hamud, pale ambapo ninahudumu kama mchungaji kwa kanisa ya Church of Truth. Yeah.
But wewe ni mchungaji mahali pale, ni kanisa ambalo Mungu alikupatia ukapanda.
Ndio.
Wow. God is great.
Amen.
Kwa hivyo mchungaji, you can just take us through what is happening, hiyo mambo yote leo tunataka utuelimishe.
Amen.
Yeah.
Jinsi ambavyo tu tulisema ya kwamba you know what is happening generally is that we are living in the days zenye zinaitwa end of days. Na end of days kwa wale ambao wenye hawako so much familiar with the scriptures or with the word of God, kwa sababu sio kila mmoja ameokoka, sio kila mmoja anaenda na church. Kuna wengi hawaendi church, lakini ni vizuri kuenlighten watu ili watu wajue ya kwamba we are living in a time yenye inaitwanga the end of days, and the end of days kuna ishara na kuna mambo mengi sana ambazo zinafanyika, na unapata chanzo cha mambo mengi ambazo zenye zinaendelea, macho za watu wengi zimeelekezwa pale kanisani. So unapata church is playing a greater role in winning the souls to the kingdom of God, and at the same time is playing a greater role in brainwashing people and misusing people spiritually. It is a good place to be, and also it is a dangerous place to be if you are not led by God, because many churches are there today. Ukitembea, huwezi tembea siku hizi 50 meters bila kuona kanisa mahali. When you are in a city utapata ziko zimepangana mingi sana, so utashangaa kwani what is going on. And another thing is that we really need to be very careful. One thing I like about these end time teachings and awakening is to telling people to be very careful and to be sober. Before Jesus Christ apae kwenda juu mbinguni, aliambia wafuasi wake ya kwamba be watchful that no man deceive you.
And now the man who is deceiving people is the devil who has entered people. There is how the devil has split his spirits to enter people so that he can use people to make people think that they are with the Lord and yet they are not with the Lord. There are many things which are happening in churches. Vituko mingi sana zinaendelea kwa kanisa. But we need to ask ourselves, what is the true church? Is there any true church? Yes, there are some true churches, which is called which one? Yesu Kristo hakuacha hizi makanisa mingi zenye tunaona siku hizi. Unapata Anglican iko, Catholic iko, AICK, Church of Truth iko, nini iko, Redeemed iko, so many names. But is that what Jesus left? No, Jesus never left such. Jesus left a church which was called the Church of our Lord Jesus Christ. And the Church of our Lord Jesus Christ was the church that was started by Jesus Christ himself.
Himself.
Na akasema ya kwamba upon this rock I shall build my church. And now my church, the Church of Jesus Christ, should be called after his name, which is Church of our Lord Jesus Christ. Jesus Christ is the truth. Here we are calling this church Church of Truth. Why? Because Jesus Christ is the truth. Jesus Christ is the life. Jesus Christ is the way. So you find that the way many churches have emerged nowadays have brought about what is called corruption in churches. People are being conned in churches. People are being manipulated in churches. People are being brainwashed in churches. Unaona? Kwa sababu we tend to run to these churches without testing and without asking God for direction. Churches nowadays ikikuja unapata, oh, hiyo ni kanisa gani? Nowadays they are following the name of churches, not the name of God. It is which pastor is there. It is not which spirit is there. It is nikisikia pastor so and so ndio amefungua church fulani, mimi nitaenda. It is not about nikisikia pale ambapo the spirit of God is moving, I will go. Unaona? Number two way yenye shetani pia ametumia na kublind watu sana is the issues of miracles. Unapata people are running to churches because of signs and wonders, because of the things that they are seeing, not because of the word of God. Unaona? So many people are being attracted into churches because of the miracles they saw happening, because of the wonders that had happened. So these are the things that are drawing them together, but not the word of God. Wale ambao wenye walikuwa wanamfuata Yesu Kristo kwa sababu ya chakula, walikuwa wanafuata Yesu kwa sababu ya chakula. Kuna wengine walikuwa wanamfuata kwa sababu anatenda tu miujiza, lakini their hearts were not there. So that is the condition where the church is. Wengine sasa tena unapata ya kwamba the devil has employed another target and another plan or tactic ya kukamata watu, kiasi cha kwamba unapata it is nowadays about the name of men of God. It is not about the name of Jesus. And to make it worse, my sister, you utapata ya kwamba even them, those who are claiming to be men of God, they know that they are in the kingdom of darkness, but they are using the name of Jesus Christ. Unaona? Look about the seven sons of Sceva. Walipoenda kutoa pepo, they went with the name that Paul was preaching, which was the name of Jesus. So the demon ikaongea ndani ya mtu na ikamwambia, "Paul I know and Jesus I know, but who are you?" So even them that know that we are in the kingdom of darkness will use the name of Jesus. Even them that know that we are in the kingdom of darkness will work very hard to make sure that they have done signs and wonders to people. So unapata many people are not sober spiritually. And the things which are moving people to these churches are the things that they are seeing. Many are not going to repent of their sins and turn away from sin. Many are going because of what they saw. Unaona? So unapata church iko katika hali ingine mbaya sana na imekuwa the biggest business center today.
True.
Unaona? It is the business center today pale ambapo people are meeting and them that are benefiting are the pastors themselves.
Prosperity preachers are there. Wako wengi sana. Very eloquent in English. Very, very, ni wale ambao ni wasomi sana. And they know how to use the scriptures to make somebody believe that this is it. Unaona? They are called conmen. Wako wengi. So unapata the condition of churches today imeharibika. But there are some true churches of God. Ndio maana Yesu Kristo alisema ya kwamba and the gates of hell shall not prevail. Kuna pale ambapo kuna ukweli wa Mungu. Kuna pale ambapo hakuna ukweli wa Mungu kabisa. But they are called churches. They are preaching Jesus. They are claiming that they are born again.
They use the anointing oil.
They use hizo vitu vyote. So unaona in the development of the church and jinsi ambavyo kanisa siku hizi imewekwa, watu wengi hata siku hizi wameogopa wachungaji. Wengi hata wameogopa kwenda kwa kanisa.
Alafu inafanya watu hawadhamini wachungaji.
Hawadhamini, ile heshima ya wachungaji haiko siku hizi. Kwa sababu gani? Kuna wale ambao the wolves wenye waliingia katikati ya kondoo, wakaangamiza kondoo, wakaumiza kondoo, wakanyanyasa kondoo. Peter is saying in the book of Acts that take care of the sheep that the Lord God has given unto you, feeding them the word of God, taking heed, because the enemy, which is called a wolf, will come after me and will not spare, will devour the sheep, and hatakuwa ako na huruma yeyote. Na ndio maana sasa unaona kanisa mingi ambazo zenye zimejengwa ni za watu, sio za Yesu Kristo. Kanisa imekuwa ni ya mtu binafsi, kwa sababu ameenda theology, amesoma, amesomea kama kazi. Wakati amesomea kama kazi, ako na certificate, amekubalika. Sasa hiyo ni kazi yake atafanya pale kwa kanisa. Wale ambao ni wameitwa na Mungu wamedharauliwa, wanakejeliwa. Unaona? Sasa unapata huyu mwenye amefungua kanisa yake, ushaona hata wengine wanaitanisha kanisa na jina lao. Utapata oh, Paul's ministry, John's ministry, oh what what ministry. Unaona? Hizo makanisa ambazo wamejitanisha nao, hiyo kanisa ni yao. Inaweza kuwa wengine hawajajitanisha na kanisa na jina lao, lakini they themselves know that this church belongs to me. He's the one who is making decision. He's the one who is coming up with the teaching mode. Unaona? Na kuna makanisa zingine vitu vingine hawafundishi. They won't touch on other areas. Unasikia? But kuna areas, na ukileta hata hiyo injili kwa hiyo kanisa watakwambia that one is not here. That gospel is the gospel that should be preached there.
There is a certain type of gospel that should be preached.
Kama ni prosperity, it is prosperity. But ask yourself about these prosperity preachers. Who is prospering?
Themselves.
Themselves were the one who are prospering. Utapata pastor amenunuliwa gari na kanisa, amechangiwa pesa akanunuliwa gari. If a pastor anataka kununua gari, wacha afanye kazi, anunue gari.
Na kama wanataka tu kumbless.
Kama wanataka tu kumbless from the heart, it is okay.
Is it?
But ninaongeleleanga kuhusu wale ambao wenye wamekoniwa, ama kuna wajua, kuna wengine wenye wanalazimishwa.
Yeah, wamelazimishwa.
Wamelazimishwa wa contribute. Mchungaji anataka kununua gari, contribute pesa fulani. Watu wajiandikishe, some to pledge. Kuna wale ambao imekuwa ni sherehe ya hiyo kanisa, nyumba ya mchungaji nyinyi ndio mnalipa. Chakula ya mchungaji nyinyi ndio mnajua anakula aje. But remember what the word of God is saying. If you read in the book of Acts chapter 20, the word of God is saying that, and take care of the flock, feeding them. Nowadays it is the opposite. The flock is the one taking care of the shepherd and feeding the shepherd. Unaona? So things which are happening in churches, kanisa watu wameona ni kama pale ambapo kuna starehe mingi.
Sana.
Wacha niende nifungue kanyumba ingine kadogo, nianze ka fellowship, watu waanze kuniita pastor. Wakati watakaponiita pastor, nitaanza sasa kuuse my own tactics to gain from them. For example, here is a town, hii kanisa, it is in a center. Kulipa hii kanisa ni gharama kwa wachunga, kwa washirika. Are you feeding them? Are you feeding them? No, you are not feeding them. What is the purpose of a church? To feed the flock of God, to take care of the flock of God. It is where people are meeting purely to worship God. But wakikuja hapa tunawapatia mizigo. Unaona?
Oh, kulipa rent ya kanisa.
Walipe rent ya kanisa hata kama ni 30,000, wao ndio watalipa hii. Kama ni kujua venye mchungaji ataishi kwa nyumba yake, hata kama nyumba yake ni 20,000, wao ndio wanasanya pesa. So unapata the church, what is rotating about the church is about money.
So that is wrong, mchungaji.
It is wrong. The church is not centered to make wachungaji rich. The church was not started to make any pastor to feel good on behalf of the flock. The church was not brought or was not started to interfere with the welfare of other people. Unaona, kanisa imekuwa pale ambapo hadi unakuwa na deni kwa kanisa, deni. I pledged something and have not paid. Unaenda unachukua loan mahali ndio kuja ulipe rent ama ulipe pledge yako ya kanisa. That is very wrong. The church and the house of God is a place of worship. Kama mko na hiyo nyumba, sadaka, the offerings are there, should not be ya mchungaji pekee. They are also going back to the church to cater for the requirements and the needs of the church. Lakini unapata the things which they are giving as offerings. Wewe unafikiria kwa nini wachungaji wanapigananga kwa kanisa? Why are they fighting amongst themselves? Because they are looking at the offering box. They know the capacity of the offering box. If they look at the customers who are they call the congregants, I call them customers because sometimes they are blinded, and they are the ones that these pastors are using to milk money from them. So wanaona congregants as clients wenye wamejua ya kwamba kila Sunday niko na target fulani. Unaona, kila Sunday amejua ako na target fulani. We have seen even another church here in Kenya where people love so much. Mchungaji anawaambia ya kwamba hakuna kutoa masilvers kwa kanisa yake.
Yeah, there.
Hakuna watu kama wewe ni mtu mzima unastahili utoe 500 kuendelea. 200 ni ya watoto. Unaona? 200 kurudi chini na hakuna silvers, unaona? So look at this kind of churches and people are saying that these are the men of God. Unaona? Giving in church is not bad. Supporting the church is not bad. If it is coming from your heart, it is not bad.
From your heart.
Maybe sometimes unaweza sema ya kwamba pastor, nimekubless, nimesikia ndani yangu nataka nikubless na gari. I've not robbed you. I've not manipulated you. I've not even told you or even suggested for you. But you have come pure, it has come purely from your heart. Unaona? I can't hinder you from giving me if it is something that you have purposed from your heart. The Bible says if you are giving, give as you have purposed from your heart willingly. You should not be pushed to give.
And for example, maybe someone is willing to, for example, that case of buying your pastor a vehicle, maybe a land, something like that. You know, in a church setup, there is always leaders who are in charge of those things. So, for example, maybe leaders, they have decided to, like, let's buy a vehicle for our pastor or a house for our pastor. Then they want to involve the congregants to help them to that.
Now, look at this. That is not a church. And I want to read for you the function of a church and what even the leaders in church should do. Because that is the area that many people, na nimejua hiyo kitu itakwaza watu wengi, kwa sababu that is the area that they have been using to take advantage of these people.
Look at what the Bible says in the book of Acts chapter 20 verse 28. Take it therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost has made you overseers, to feed the church of God. To feed the church of God, not to take advantage. To feed the church of God, which he has purchased with his own blood. Now, what is feeding the church of God? Looking at the welfare of their spiritual life. Not coming into church with an agenda of bringing burden unto them by telling them, we want to buy a pastor a car. It is not necessary. Unaona, mimi ninatoka all the way from Nairobi. I can't come here if the Lord has not blessed me with a car. Then I tell the people, the members in church, niongee na leaders, simuangalie venye naweza kuwa ninapata gari.
No, maybe it's just the leaders who've decided they feel our pastor should have a car.
They feel the pastor should have a car.
Yeah, should have a car. Yeah.
Now, sorry, if they feel the pastor should have a car, how is it going to affect the congregants? Is it going to look at the welfare of these people? Don't give them burden. Kiasi cha kwamba, I'm not saying that giving a car is bad, but don't burden these people with other luggages. By unapata sasa mtu ataenda aingie kwa deni. Pale ambapo sasa in your church ulienda ukachukua deni ya 20,000 kwa sababu pastor alikuwa anataka gari. Umebaki na mzigo. That is what, and that is the area that I'm arguing from.
Okay.
They are oppressing.
You should give what you have.
You should give what you have. Na unapata wengine wanasema they even mention the amount. Give this amount. Don't give less than this. Giving is from the heart and it is secret.
Yeah.
Even giving your offerings, no one should know.
And even your tithe.
Even your tithe. But look at even some of these churches. Wako na tubahasha, wanatembeanga nazo kwa kanisa. Unapata ya kwamba usher ako na bahasha. Ile wakati yenye wanataka kutoa offerings and tithes, unapata wanatembea katikati ya watu na nini? With the envelopes. And these envelopes, kuna some sections zenye zimeandikwa, you write your name. You write your name, your number, and then you write is whatever you have given a tithe or a special giving or rent payment or purchasing pastor's car or whatsoever, thanksgiving.
Your number, the amount.
Unaona? Hizo envelopes ziko na hizo inscriptions. Then unaandika namba yako.
And the amount.
So do you know the reason why they are using these envelopes in church? Envelopes are used as a capture strategy, capture method, so that they can identify you and capture you. Unaona? Kwa sababu watu wakitoa tu pale bila, utapata mtu alikuwa amekona bundle ya 100,000, utajua ni nani ametoa.
Capture you in what manner?
So they have come with a strategy. If you want to give your tithes, unaweka
Kwa bahasha or M-Pesa.
kwa bahasha or M-Pesa. So wakati utakapoweka kwa hii bahasha, wamekucapture tayari. Maana si namba yako umeandika, jina lako umeandika. Next, kwanza nyinyi ndio wale ambao utapata pastor anawapiganga simu after service. How aliona you are giving nini, Mungu amempatia mzigo kwako, akuombee zaidi. It is a method of capturing you. Ndio sasa uzidi kukua pale, na ndio tena uzidi kutoa mala pale. So it is a method yenye wanatumia ku make sure ya kwamba hujawahepa, na watakuwa wakikupigia simu, watakuwa wakikufuatilia. Unaona? But what's wrong with giving money in the envelopes? It is unajitangaza. Unaona? Why should I give them? Give secretly. Enda pale kwa offering box, drop your offering there. Whether it is 10 shillings, whether it is 5 shillings. It doesn't mean that it must be 1,000, 20,000, 30,000. Unaona? And that is the reason why Unapata it is a scale yenye wametumia na wamegundua ya kwamba inafanya kazi vilivyo. So they have dominated that.
So you mean mtu akitoa tithe, as in you don't need to be noticed, ama yani uweke jina yako ati.
Yeah, you don't need to. Why should you?
But maybe for prayers, because I hear some pastors, they say maybe they normally pray for those bahashas, the tithes and offerings.
Prayers.
So wanajua at least.
Let me tell you one thing. Jesus is teaching us. We see in the synagogue where Jesus was when people were giving their offerings, there was a woman who gave. And Jesus said that this woman has given all from her heart, all that she had.
Or
Hakujitangaza. When prayers are being made, there is nothing like special prayer. Don't you be deceived by that. Ya kwamba sasa nyinyi wekeni zenu kwa bahasha, tutakuombea special prayer inaenda kwa mchungaji, meza ya mchungaji. How about these other people? Is God a God of division?
No.
Is God a God mwenye ako na spirit ya kukua bias? Amependa wengine na wengine hawapendi. How about that person mwenye alikuwa church na hakutoa shilingi? Sasa yeye hataombewa. How about mwenye alikuwa church na ametoa? Kuna mwingine ametoa 100,000, mwingine 50 shillings, mwingine 1 shilling. Sasa will you not pray for huyu mtu wa 1 shilling?
No.
And that is what has been happening in church. The more you are giving and you are identified in church, the more you are coming closer to God, to the pastor. And the more when wewe you, they respect you.
Yeah, that's true, by the way. They respect you, how they, yeah.
Ukiwa wewe ni daktari na wamejua ya kwamba you are earning 600,000, they know automatically that is about around 70,000 or 60. So wewe ni mtu special kwao, utawekwa katika committee, utakuwa nyinyi ndio nyinyi wale ambao ni wanachangia.
Wale wenye mchungaji.
Unaona? So it is a capturing strategy. Wewe ambaye unatoanga shilingi 5 kwa sababu that is how the Lord has enabled you, hata mchungaji ajui jina lako, ajui jina lako na umekuwa kwa hiyo kanisa for more than 5 years. Na hata akikutana na wewe kwa barabara hakutambui.
Na huwezi wekwa kwa committee.
Wezi. Kwa sababu gani? Wale ambao ni wanatambulika ni wale ambao wenye walikuwa wanatoa vizuri, waliandika majina yao wakatambulika. Unaona? Hata ukiwa na shida utaona how pastor will respond to your circumstance. Wewe unaweza kuwa hata uko na msiba kwako, pastor hata response haraka, lakini kwa yule amesikia tu yule lawyer amepata ajali, just a phone call, pastor so and so, kimbieni, chukueni gari mkimbie kwa nyumba ya brother so and so. Unaona? Kwa sababu they know the value that you carry. And it is not the value spiritually, it is the value physically, money that you are giving to church. So it is a strategy that they are using to capture people in church. Na ndio maana unapata this kind of churches, it is about money, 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 money. Utapata in these churches they have circles. Men circle, women circle, merry-go-rounds, they are going here in churches. Kuna merry-go-round in church ya wanawake. Kuna merry-go-round ya wanaume. Kuna merry-go-round ya youths. They are thinking that it is development. It is not development. Jesus Christ is saying that the house of my Father should be called a house of worship.
Worship.
But you have turned it as a business center. Now the church has been turned into merry-go-round, into circles. Unapata wamama kila Jumapili leo ni mama nani ndio anakula. Next Sunday ni mama nani. So what has bonded them together is the economic factor in the church, not the spiritual factor. Unaona? Unaweza pata ya kwamba in these churches wewe uko na shida, hata kama kuna wengine hata nimeona ya harusi. Mtu kama anataka kufanya harusi, pastor atauliza huyu kijana ni nani? Anataka kumjua ni nani. Anakuanga kwa hii kanisa kweli, hey, pastor huyu kijana amekuwa hapa miaka 7, mimi simjui. Hebu mumuite. Unaona? Kuna some churches they have records ya tithes venye watu wanatoa.
Yeah.
Ukitoa tithe, yani they have your records. So they are going to look at your record. Is that the Lord God we are worshiping? How about wale ambao wenye hawana njia ama uwezo? Na ndio maana unapata ya kwamba wamefanya watu wengi hawawezi wakaenda kwa kanisa.
Wengine hata hawawezi wakaenda kwa kanisa kwa sababu watasema sikukuwa na offering. Yani going to church to them is offering. Going to church to them is money. What does the Bible say about going to church and going before the Lord? Wacha tusome in the book of Romans here. Romans chapter 12 verse 1. I beseech you, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Your reasonable service in church is to present your body, to be sanctified, to be cleansed, to repent of your sins, not to go and give offerings. Offering is from the heart. If you don't have, will you not go to church? Na unaweza kuwa umekosa hata mara mbili. Kukosa si mbaya, watu hukosa. Na ukikosa, so unaona macho watakuangalia hivi, nani hatoi? So they will mark you. Na watasema ya kwamba next time if you have or any tragedy ikuangukie, then wanarudi kwa vitabu. So it means there is biasness. They think that it is a church order. That is not the order of church that Jesus left. Tunaona mitume jinsi ambavyo walikuwa wanatendea watu. There was no records ambao walikuwa wanaandika ya kwamba Brother Justus alitoa kitu fulani. No. But siku hizi we think that we are having a church which is developed and strategized and organized. There is nothing like organized. Giving should not be recorded in a book. Ati ya kwamba Brother Joackim offering 20 shillings, tithe 10 shillings. No, it is a secret between you and God. Giving is a secret between you and God. And you find that in these churches, they don't rebuke sin. They tolerate people because the number is so much important to them. These churches where prosperity preachers are in and are serving, number means wonderful things to them. Number is as a factor to them. That is the reason why they will look for number, but not for souls. They are not concerned about the souls. Where you are going to spend your eternity is not a concern to them. But where you are giving is what is a concern to them. Unaona? And that is the reason why unapata many people are going to church. They are in that web, thinking and imagining that they are worshiping God, but they are not worshiping God. Some people are just but genuine and real. Wao wanaenda kwa sababu wako na roho ya kufanya nini? Ya kuabudu Mungu. But will they go somewhere? No. Why? The Bible says if a blind is leading other blind, where will they end? In the same ditch. So wherever your pastor is going is the same, same place where you are going. There is no rebuke of sin. Unaona? Hapo kwa altar ndio kuna usherati. Kwa kanisa kuna usherati, kuna wizi. There is a church where I saw wale ambao wenye wanaitwa church leaders are stealing in church. Stealing offerings and tithes in church. Ninaona mzee anachukua na anaweka kwa koti, zingine anaweka kwa socks. But when I took even a record, video record, and I'm taking it to the pastor, the main pastor, wanaficha na wanaziba hiyo kitu. Hawataki hata iongelelewe. So ni kukuza, wanakuza uchafu na uovu ndani ya kanisa. Unaona? So that is the condition of churches today. Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo makanisa mingi zimekuwa. So mimi kile ambacho nitasema, kanisa inastahili iwe ni pale ambapo people are being taught the word of God. Come to church whether you have money or not. Why am I saying that? Let us read the Bible here. In the book of, let me read it for you uone kile ambacho the word of God is saying. I think it is in the book of Jeremiah. Let me see if it is Jeremiah. Nikusomee. Ama ni Isaiah. The book of Isaiah. The book of Isaiah chapter 55 from verse 1. The Bible says, Ho everyone that thirstest, come you to the waters. Kuna watu wengi ambao ni wako na kiu ya kutaka kujua neno la Mungu.
Kujua neno.
Them that are thirsting for the word of God, come you to the waters. Unaona? And he that has no money. Unaona? Come you buy and eat. Come buy wine and milk without money and without price. So kuna wale ambao hawawezi wakaenda kwa kanisa kwa sababu hawana offerings. The word of God is saying come for free.
Prayers, hata siku hizi umeona some churches they are selling prayers. Kuona mchungaji ni kama kuona daktari. Consultation iko, consultation fee iko. Kuenda kupatana na daktari na daktari, si unalipanga consultation? Imagine it is also in the church.
Yeah.
Kuona mchungaji utaambiwa ni 5000. Kama wewe ni mtu wa class, wamekuona umekuja na gari kubwa kubwa, watakuongezea bei depending on your class. But the Bible says come and buy for free. Come and listen to the word of God for free. To mean we don't exchange the word of God with prayers.
Yeah.
Even prayers, angalia, si watu siku hizi kama wanaenda maombi lazima wabebe kapesa. Utaambiwa ya kwamba beba kitu ya kunini, ya kumpelekea mchungaji. Kama una, ndio maana unaona hawa wachungaji kuna wale ambao hawatafuatilia. Lakini kuna wale ambao wakisikia sister so and so amepata msiba fulani, wako hapo hao wote, kwa sababu you know how to give. So they only love you because the way you are giving. But whether you have a second husband, you are walking in adultery, they don't want to care. Whether you are living in sin, they don't want to rebuke their women, they don't want to rebuke their men, their youth. They have allowed worldliness and so many things in the churches taking place and going on. They won't talk about these things because nikiziguza
Naguza pesa.
nitakukosea. So wengi wataondoka, nitabaki peke yangu. Na nikibaki peke yangu kwa sababu I was posted in that church by the so-called bishop. Wao wamedhani ya kwamba na wanadhani ya kwamba bishop ndiye anafunguanga makanisa, na wakaamini ya kwamba bishop ndio kusema. So kwa sababu he or she was posted there, haezi akaenda kinyume na the order of that so-called church. But the Church of our Lord Jesus Christ hazinanga sheria. Tunaenda kwa kanisa kufanya nini? Kuabudu. Wacha kuunda sheria ulete ndani ya kanisa.
Sasa mchungaji, kanisa ikikosa sheria ama ikikosa order pia si watu watalitumia vibaya.
Now, nimekuambia kitu, nataka bado tena urudi. We have the Church of our Lord Jesus Christ, which was built already. Foundation had been laid, and it was built by the prophets and apostles of Jesus Christ. We have the teachings of the early church of our Lord Jesus Christ. Those are what need to guide us, not ours.
Okay.
Wacha nikusomee. The book of Romans chapter, is it chapter 3 or chapter 10 verse 3? Nikusomee uone kile ambacho Biblia inasema hapo. Now it is chapter 10 verse
Is this Old Testament or New Testament?
this is the New Testament.
Okay.
Romans ndio tunataka tusome. Chapter 10 verse 3. Biblia inasema, for they being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own unrighteousness, I mean their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. Where do we find the righteousness of God? The teachings of prophets, the teachings of apostles. We don't have to come up with our own rules. Ya kwamba kwa hii kanisa yetu kuna hii, kwa hii kanisa yetu hapana. The righteousness of God already been laid down for us. What we need to do, sheria ya kanisa iko, jinsi ambavyo kanisa inastahili ipangiliwe. Unaona, sheria ya kanisa na jinsi ambavyo hata viongozi wanastahili wakae, zote zipo hapa. Si mimi tena nikuje na zangu. Na ndio maana nilikwambia kuna makanisa za watu
Makanisa ya Yesu.
na kuna ile ya Yesu. Sasa ile ya Yesu inafuatilia na inafuata ile sheria yenye iliachwa na mitume, lakini ya watu binafsi ndio inafuatilia mambo zao mengine, how they will use to bring hizo vitu zao na vituko hapo na vioja mahakamani au kwa kanisa. Unaona?
So mchungaji, okay, sorry to cut you short.
Let me use you as an example. You are a man of God.
Yes.
You are a pastor, and you have a church that you are running right now. So, we vile Mungu alikutuma huku uje upande kanisa nini, ulifuata procedure gani? Washiriki walikusaidia kusimamisha kanisa ama such things? Hebu tusaidie hapo.
Now, this is what happened. Unaona, when I came to Sultan Hamud, the Lord opened a way for how this church was built. And when I came to Sultan Hamud, there were hakukuwa na washirika bado. Nimekuambia, I told you in the other testimony that I preached in Sultan, I preached for almost 1 year plus before even having a mentality ya kufungua church. So the Lord himself will enable you. Unaona? Even this building, congregants hawajaijenga. But the Lord spoke to only one person among the congregants. Only one person ndiye aka support the church. God can use someone mwenye ako nje. Kwa sababu kuna wale ambao bado wako na roho ya kumtumikia Mungu. Unaona? So that you should not bring burden to the flock. So tunapoongelelea kuhusu mambo na sheria, kuna sheria zingine ambazo kama zile nilikuwa nakwambia mambo na bahasha nini, wengine wanasema kwa hii kanisa I don't.
So you don't use bahasha?
That offering box, Unaona iko na shimo moja, kila mkono inaingia hapo including yangu.
Mtu atoe tu.
I don't want to know ni nani alileta hii 200, hii 10,000. Sitaki kujua ni nani alileta. Kama wewe ndio ulileta hiyo 100,000, wewe ndio umejua na Mungu. Mimi sitaki kujua ni nani alileta, ndio sasa nianze kumfuata, nimfuatilie. Hapana, I don't do that. Because we want to do things as apostles did and the prophets did. Ndio sasa tusitengeneze sheria zetu. Lakini kwa hizi makanisa zingine utaona tithing box, offering box, thanksgiving box, sijui special giving, sijui rental box, sijui what what, orphan support box, sijui nini nini box, sijui box ziko hapo mingi, ziko mingi.
And what about the orphan supporting the needy people in the church?
Now, what is the function of the tithes and offerings that are entering in that box? I told you it is not mine.
It should.
It needs to cater for the welfare of the church and other people, the needy.
I wish many pastors could be doing this.
Kwa sababu the word of God is saying, bring tithe, all your tithes into my storehouse. Nyumba ya Mungu ni storehouse, pale ambapo wasio wejiweza, wale ambao wamelemewa. Unaona? Kuna mama anaweza kuja hapa, oh pastor, nisaidie mtoto wangu amelala njaa nini nini, nilikuwa naomba hata kama anaweza pata kaunga. Mimi I don't have where to get money. Ninarudi pale kwa offering box, nipate kitu hapo nikupatie, ama kama tulizitoa na tumeweka kwa akaunti ya kanisa, niongee na wale ambao ni wako in charge, mnaweza nitumia ka 1,000, kuna emergency yenye nataka nitumie hapa kwa kanisa, nipatie huyu mama, nimwambie enda ununue unga watoto wakule. That is feeding the orphans, the widows and the needy in the community. And as I'm talking to you, even in this church, that is what we do. And we don't do to them that are only worshiping here. Worshiping here. We are doing to everybody, hata wale ambao ni wako kwa kanisa zingine, lakini tumejua kwamba they are needy. Because our Lord God whom we are worshiping is a universal God. Hana ubaguzi. So kama kuna siku ya mchango tumenunua machakula, tunawapelekea kwa manyumba zao. Iwe wanakuja hapa, iwe hawakuji. And we are not doing them to capture them to come. We are portraying what is called the true religion as per the book. The Bible says in the book of James that a true religion is helping the needy and those people who are very vulnerable in the community. That is the true religion. Yeah.
So yeah, giving is just tithing and offering.
And any other thing that you would want to, kama for example, if you want to maybe useme, ah, pastor, mimi nilikuwa naona wacha nilipe token ya hii mwezi. Okay, token Unajitolea.
Unajitolea tu.
Mimi ukinikujia sitakunyima ni hiyo nafasi.
'Cause pia ukitoa ni baraka.
Oh. Nitakwambia unataka kulipa token ya huu mwezi, fanya hivi, chukua akaunti ya mita, namba ndio hii, enda ulipe, kuja you load pale. Oh pastor, for example hapa tunalipa monthly. Mtu aniambie, pastor, Hapa mtu tunalipanga pesa ngapi? Nitakwambia kama ni 10,000, kama ni 20. Nasema naweza saidia nilipe hata kama ni 2 months. So the next 2 months niachie. Sitakunyima maana sija kuprogram akili. Mimi sijui umetoka tu from nowhere ama ukanipigia simu ukasema, "Pastor, I want to do this." I will allow you to do.
Yeah, that one. Kwanza Mungu anapenda hivyo sana.
Unaona this church where we have reached today, that is what has been happening.
Ile
Unapata mtu anatoka tu from nowhere, anakuambia, "Pastor, niachie miezi 2 nitalipa, niachie miezi 3," na tunasonga tu hivyo. I don't tell members to contribute rent for church. I don't have that program. I don't, and I've never have, for the 4 years that I've been in Sultan Hamud, I've never told church members to contribute money for the rental ya church. Never. Saizi tuli extend hata church, unaona saizi venye inatoshana. And I've never told them able to contribute pesa ya rent. Never, never, never. I've never told them na tujai kosa.
Na mjawahi kosa. Yeah.
And I've never told them I'm coming all the way from Nairobi using 5,000 kila Sunday. I've never told any member mni contribute pesa ya mafuta ya gari.
Fueling your car and
Ikikosekana nitachukua public means nikuje. Ikipatikana nitakuja na gari yangu. Kama sina nitabaki kama sina. I've never told any member of this church ya kwamba pastor anakula nini. Ati sasa tumtumie pastor. Saa zingine wao ndio wanaona unapata ya kwamba hata kama ninarudi Nairobi unapata some women waliungana wao wenyewe kasema, "Pastor, hii pelekea watoto nyumbani. Pastor, hello pastor, nataka nitume kitu kidogo ya kulipa rent ya church. Ninaweza tuma? Tuma kwa account ya kanisa, ninakupatia account number ya kanisa. Tuma kwa account number ya kanisa. Ninawasiliana na the treasurer, kuna pesa ingine imetumwa mahala pale. So hiyo ni ya kanisa. Hebu ukiona landlord karibu umpatie. Why? You need to feed the church. You need to feed the flock. We don't need to burden these people. Giving is from the heart. Lakini tukianza kuingiza ukora na ukora, tuanze kuingiza ukora, nianze sasa nikwambia ya kwamba the Lord has showed me something in you, we need to pray.
Na kupendeleana.
Unaona, that is the reason why unaona they are charging for prayers. Unaona, I have met many people, many of them who are telling me jinsi ambavyo wanapo mchungaji yote wakimpigia hata hapa kwa online media, ukimpigia anakwambia panda mbegu, na ndio maana unaona wamependanga kitu yenye inaitwanga panda mbegu. Kwa English wanaisemanga sow a seed. Unaona, na ninajiuliza, Yesu Kristo anasema ya kwamba enendeni kote na muhubiri, mfanye miujiza na ishara, mponye watu, mlipewa bure, peaneni bure pia, msilipishe, msiitishe watu kitu. Mimi hata nitoke hapa niende niombee mtu hata kama ni Mombasa, akiniambia, "Pastor, mimi nataka maombi, nataka tu kama unaweza kuja uniombee," sitampigia na nimwambie unitumie transport. Kama Mungu anataka niende pale, aniwezeshe, afungue mlango, nisikone mtu, nisikone yule, maana yule anahitaji msaada. Unaona, kuna some areas hata ninaendanga, mtu ananipigia simu, ninaenda mbali hapa Kenya, ninaenda hata mbali I will only use my transport, na nikifika pale don't look backward nione utanipatia nini. No, let God who called me and who enabled me to be there, angalia hata venye ninarudi, hata venye nita travel, na nikiona ni kama kuna kikwazo, kama kuna vikwazo, ni kama kuna kizuizi, there is no way out, nitakwambia bado imeshindikana, wacha nipate muda, lakini bado tunaweza omba hata kwa simu. Maombi hainanga distance. Unaona, you can pray to someone hata over the phone, but I don't need to charge you. Wengine watakwambia usinibaie credit tuombe, ama nikikupigia na credit yangu nitakwambia sasa unaacha mchungaji, tuma sadaka ya credit ndio niweze nika. No, listen to what the Bible say about such kind of people. The book of Isaiah. The Bible says in Isaiah chapter 56 verse 10, his watchmen, who are watchmen? Pastors, wachungaji.
Pastors.
His watchmen are blind. They are all ignorant. They are all dumb dogs. They cannot bark. What do you mean they cannot bark? A dog needs to bark wakati ameona adui ameingia kwa boma. Lakini hawa ni mbwa wenye hawabweki.
Kubweka ni kufanya nini? They don't rebuke their members.
Hawakemei dhambi.
Hawakemei dhambi. Wanataka wakuone in that hali, lakini hawatakwambia ya kwamba this thing is wrong. These are the churches where they tolerate with their women putting on of these so-called trousers, so many things, so many unnecessary things, even inside the church. Women pastors are there with their trousers in church, with the earrings in a ngolongolongolong kwa masikio yao. They are stand there on pulpit in church, but they,
Earrings, people, nini, pastors' wives are not supposed to put on the earring, or anyone who is born.
sorry, not even pastors' wives, anybody. These things, the Bible is calling them idols or other gods. If you read in the book of Genesis, when God was talking to Jacob to come out, and then he told Jacob, tell your people to remove the earrings from their ears, the bangles and the chains and the necklaces and so many things. Remove those things because they are other gods. And these are the same things that the Israelites used when they were coming from Egypt to mold another god, the calf. So God is prohibiting these things, the use of jewelry in churches. They won't rebuke because they want to contain you in that matter. They want to contain you in that church. Unaona? So unapata iniquity and abomination is going on in church. Women are putting on of trousers. Men, can a man put on a skirt? A blouse? Rinda? Why? But why men, women trousers? These are the things that they have entertained. Unaona? So bringing back the church of Jesus Christ in order has become a problem. The Bible is saying that these watchmen are dumb dogs. They don't bark. They don't rebuke sin, because I am afraid, my friend, if I rebuke you, I know that you will never even call me. It is very good. Do I need to make friendship with you? The Bible is telling us that we should not make friendship with the world because we are not of here. Here tuko kazi. Tuambie watu what is necessary. Unaona? Anaendelea kusema sleeping. Kutulia tu. Lying down, loving to slumber. Listen to verse 11. That is Isaiah 56:11. Yes, they are greedy dogs. Unaona? Which can never have enough. And they are shepherds that cannot understand. They all look to their own way, everyone for his own gain. Kila mmoja anahitaji cha kwake.
Ya kwake.
Ndio maana unaona kuna vita kwa pulpit. Wachungaji wanauana, wanapigana vita hapo kwa sababu ya pulpit. They think that pulpit, or not they think, they know the importance of pulpit to them, because to them it is like a business. Let me tell you, ask you. Now you are a journalist. You did this course so that you can help your life in future. Si ni kweli? And sometimes you are being driven by passion to do it. But ukipata kazi ya kutangaza utaenda kwa sababu ni kile ambacho umeisomea, ama kutafuta data nini vitu kama hizo, kwa sababu ni kitu yenye umesomea. Na ukiajiriwa utataka malipo. Na ukijianzishia hiyo biashara ama hiyo kazi yenye ulijisomea wewe mwenyewe, utataka kuona return. Si ni kweli?
Ni kweli.
There is nothing that no one will do for free or for no gain. So these many prosperity preachers are the same that have gone to theology school to learn on how to use sweet words and to use phrases that can remove money from your pocket. And one characteristics of these preachers, if you want to know them, wanatumianga the Old Testament scriptures. Jinsi ambavyo Abrahamu aligive, jinsi ambavyo Jacobo alifanya, hata wewe kuwa kama yeye, unaona? Not knowing that the Old Testament scriptures are foreshadowing something that we need to learn in the New Testament. So they are using how Daniel alitoa ng'ombe ngapi, 10 sijui 7 sijui ngapi. No, not Daniel, anaitwa nani? Not Daniel. Huyu mwenye Gideon. How Gideon alitoa ng'ombe akasacrifice. So that is the reason, same reason they will tell you, panda mbegu wewe pia. Sacrifice. Give a sacrifice. Mtumie mchungaji ka sacrifice. Tuma kitu tukuombee.
Tuma kitu nikuombee nayo ndio Mungu aweze. Mungu hawezi, Mungu sio Mungu ambaye lazima utume ka kitu ndio aweze sikia maombi. No, that is conning people. Ati connect yourself to the altar.
You're breaking the altar.
Tap the anointing. Wengine wanaambiwa ya kwamba you need to tap the anointing. So I need to tap the anointing with money. Wengine unaambiwa ya kwamba if you want to break hiyo curse yenye iko that generational curse, panda mbegu fulani. Wale wenye walitangulia waliweka 400,000, wewe sasa weka 800,000. Yule aliweka 50,000, wewe weka 100. Yule mwenye anakutesa sasa hivi, Mungu ameniambia na watarusha lugha zingine hapo zenye zitakuconfuse ufikirie ya kwamba huyu jamaa ako kwa roho. Kumbe it is a conning strategy. Atakaporusha hizo lugha utasema ya kwamba hey, this man is full of the Holy Spirit. Na sasa nabii wa Mungu, Mungu anasema aje? Oh, brrr. Mungu ananiambia ya kwamba toa 20,000 sasa unaweza pata. Ati ya kwamba hapana, siwezi nikapata saizi niko na atakuuliza uko na ngapi? Ni kama askari akikukamata uko na ngapi? Mchungaji atakuuliza uko na ngapi sasa? What is the difference between the church and the world nowadays? So na ndio maana unaona watu kama hao wakiona tukisema vitu kama hizi watasema ya kwamba we have jealousy. We have no jealousy. Unaona? We need to speak these things out. Because many people wanafanyiwa vitu kama hizi but they wamenyamaza. Many people are real and many people are genuine. Lakini kuna spells zingine zenye zimetumwa yenye imedominate their minds. For example, unaona wengine sasa, hata kwa hii area sasa nataka niongelelee kuhusu hii mambo na miracles. Miujiza ambazo zenye zinafanyika kwa hizi kanisa. Miujiza ni kweli. God is a God of miracle. Who does miracles, who performs miracles. Hatupingi. Lakini kuna miujiza zenye zimekuwa planned, strategized, rehearsed, premeditated. Unaona? Unapata ya kwamba vituko ndizo zinafanyika kwa kanisa. Unaona? Zile vitu zile zinaitwa zile vitu ambazo zenye zinafanyika kwa kanisa, sarakasi zenye zinaendelea pale kwa pulpit. Kuna wengine pale Uganda wenye wanajiita kama akina Kakande. Ati mtu anakuambia ati akifanya mguu hivi na unaanguka. These things were premeditated and rehearsed. Wengine akifanya koti yake hivi ati mnaanguka. Do you know what is happening? Do you know kuna wale ambao wenye walikuwa trained na wako within the church. Na hawa watu wenye wamekuwa trained, they are being given money. Sasa wanakaa in different places in church. Na mchungaji aliwaambia mkiona nimefanya left, nimefanya hivi na fimbo ya Musa, nikifanya hivi, wajua kama mlikuwa mumesimama na mimi niende nianguke na nyuma, wajua watu ngapi wataanguka nyuma yangu?
Wengi.
Mimi niko hapo, nilikuwa nimerias na mchungaji jana usiku. Na alikuwa amesema ya kwamba akifanya hivi then wakati wa deliverance then mimi nianguke. Nikienda kuanguka si nitaanguka hivi nikiangusha watu wengine. Wangapi wataanguka nyuma yangu?
So many.
Mtasema ni Roho Mtakatifu. Is the Holy Spirit a spirit of destruction?
Uh-uh. Uh-uh.
Is the Holy Spirit inavunjanga maviti?
Uh-uh. Sio confusion.
The Holy Spirit is not a spirit of confusion, is a spirit of order. But look at the spirit of destruction. Look at that demonic possessed man mwenye Yesu alitoa mapepo ndani yake. Biblia inasema alikuwa anajikatakata na nini? Na mawe. Na alikuwa so much violent that no one could tame him. That is evil spirit. Evil spirit is characterized by destruction and commotion and confusion and injuries. Look at the sons of Sceva wenye walipigwa with the spirit, the demonic spirit in that person. Unaona? So wale ambao wenye wanavutwa wanasema ya kwamba this is a powerful man of God. Yeye akifanya tu mkono hivi puf, watu wanaanguka. Akifanya fimbo wengine wakipuliza puf, mnaanguka.
Atipu.
Wengine wakifanya koti yao hivi mnaanguka. Wengine ninasikia siku hizi wako na fimbo ya Musa. Ati hiyo fimbo ya Musa wakifanya hivi left, left, right, right. Akifanya hivi nyinyi. Unaona? This is the condition how church has become. And it is so painful. It is because people are not having the spirit of discernment. And people are not asking God, where should I go? Unaona? Na angalia hao watu ni wakali kwa wachungaji wao. They have been programmed in the mind to defend their pastor. They are not defending the Lord. They are not defending Jesus Christ or their faith, but they are defending their pastor. Unaona? Wengine tunaona wamekuja the mightiest mightiest prophet. Wanakuja, they are calling themselves two prophets in one. Unaona? Na watu wakaamini ya kwamba this is a two prophet in one, wanamuita the mega prophet. This is how people are being blinded and being foolish. Whatever, let me read to you about the two prophets. Kama wewe huko umejua, tusome the two prophets ni akina nani and when will they come? Wengi wamedanganywa ya kwamba there is one who is called the two prophets in one. And I've been telling people, open your eyes. This thing is not about the way you think it is. Now, look, this is what the Bible is talking about the two prophets. The Bible is saying from the book of Revelation chapter 11, verse 5. Let me start from verse 3. And I will give power unto my two witnesses. Revelation chapter 11 from verse 3. And I will give power to my two witnesses. Not two witness. Witnesses. That is plural. Unaona? And there is no man who is always two in one or three in one. It means if you want to be a witness of God, then you need to be two. Bible say, and they, the Bible is still talking about the plural. And they shall prophesy 1,260 days, clothed in sackcloth. These are the two olive trees and the two candlesticks standing before the God of the earth. And if any man will hurt them. Now, ukisoma hapo ukiwa unaendelea hapo chini utapata ya kwamba kumbe these two prophets are not the ones that we are seeing claiming to be the two prophets in one. Sasa angalia jinsi ambavyo amebrainwash na kaprogramu watu ya kwamba he is the two prophets in one, claiming to be having the key of heaven, ya kwamba bila yeye hakuna kuingia mbinguni. Jesus Christ is saying that I am the way. No one enters without me, not without this person that we are hearing. Unaona? Anauzia watu woga ya kwamba mtaingia mbinguni bila mimi, bila kunisikiza mimi. No, we need to listen to Jesus. And we listen to Jesus through his prophets and his apostles and his servants, wale ambao amewatuma, who are not violating and contradicting his word. Unaona? So wherever a person is coming and claiming that he's two mega prophets in one, and people are believing so, then that is witchcraft. Paul is asking the Galatians, who have bewitched you? Many Kenyans and many people have been bewitched until they have believed that just a mere man, a mortal man, is like God to them. Unaona? After this mere mortal man amewadanganya wakaamini na wanamfuata badala wamfuate Mungu, na wanamdefend, but they don't want to verify everything with the scriptures. And to make it worse, the same same person is misusing the book of Malachi to deceive these innocent people. That is the one that the Lord God was talking about in the book of Malachi chapter 4. When the Lord was saying that, behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Now, so this person is calling himself Elijah, and is the same same person calling himself Moses, and he has his name. So he's bewitching people and is lying to people and deceiving people that he is the two prophets in one, of which that one contradicts what is written. God has made people to believe that this is he. So unaona jinsi ambavyo makanisa zipo na wameweka watu kiasi cha kwamba unauziwa uoga, mko na uoga, and even if you taja this person or you taja these people, mtaona how they will attack you, because God is saying in the book of Psalms, I want to read it for you, Psalms 94. Let me read to you what God is saying. God is saying in the book of Psalms 94, from verse 16, "Who will rise up for me against the evildoers, or who will stand up for me against the workers of iniquity?" Na ndio maana unaona watu wengi wameogopa, kwa sababu ukiongea kidogo wewe utapatikana umerushwa kwa mto. To die in Jesus Christ is gain than to die in sinful acts. To die telling people the truth of God is gain to me. Kuchinjwa na kutupwa kule nje, I'm not better than the apostles. I'm not better than our Master Jesus Christ, whom they killed and resurrected. I know if I stand with the truth of God, I will resurrect also, because the resurrection is true. Lakini watu wengi wameuziwa uoga kiasi cha kwamba they don't talk. Wameuziwa uoga kiasi cha kwamba hawataki kuongea kwa njia yoyote. They know that these things are happening, but they don't want to talk. We are not attacking anybody, but we are telling people what they need to know. Everything is written in the Bible. God never said that I will send to you one man in two people. One in two. He said, I will send my two witnesses. But one has come and is claiming himself, exalting himself, that he is even the one who has the key. There's a day nilikuwa nimesikia akiongea ya kwamba ati anakasi msichana mwingine anamwambia, I have denied your sister. I have denied your sister an access to the kingdom of my father because she did not obey me. Who is that? Are you God? We have only Jesus Christ. Jesus Christ is saying that fear them not that can only kill the flesh, but fear him that can kill both the soul and the flesh and send your soul into eternal damnation. So you have no authority to steal fear into people by telling that you have denied somebody an access to heaven. Who are you? You are just a mortal mere man. Dust you shall go back to. You are dust. You are nobody. You are nothing. Unaona? That usiuzie watu uoga uambie wa kwamba ati who is that? Your sister. Dada yako alikosa kunisikiza na kwa hivyo nimemnyang'anya tikiti, nimemnyang'anya right to enter into the kingdom of my father. Who are you? Who is the kingdom of your father? I thank God if you know the father that you are worshiping, who is the devil. If it is the devil, I thank that lady hataenda in the hell with you. Because the Bible says that the devil will be thrown into the lake of fire with his false prophets. So those false prophets, kama the kingdom of his father is the lake of fire, thank that lady hataingia huko.
Maybe mchungaji, a question.
Yes.
As you continue, just to touch on what you are saying right now. There is this thing that people call white witchcraft. That it is believed that it happens in churches. Yani ni wateule, watu ambao wameokoka. That someone ambaye ameokoka yuko ama mko kanisani mnaimba wote, anaweza enda mlimani akafunge juu yako. I think ina relate na hiki tunasema. Maybe you can.
Now let me tell you about witchcraft in churches. It is true kuna witchcraft in churches depending on kuna black magic and kuna white magic. But these magics are true because it is all about consulting spirits and the mediums and the spiritual mediunities. So what is happening, these things are also in churches. Na kile ambacho inafanyika, it is true. And I will read to you also in the Bible. Upate pale ambapo hata wale ambao waliokuwa wanajiita ya kwamba ni wenye sheria ama ni wakuu wa hekalu, wakuu wa kanisa, walifunga juu ya mtu akufe. In the book of Acts, kuna wale ambao they made a celibacy and they decided among themselves and they consulted the leaders of the church, whereby they said that we have decided and we have committed our souls unto this. We are not going to eat. We are not going to drink. They swore by saying that until Paul is dead. Look at these people who are doing that. Them that are in the church, them that are in the pulpit, them that are calling themselves People of God, men of God doing these things. So kuna uwezekano hata kwa kanisa kuna wale ambao wenye wanaenda wanafungianga watu, hata wachungaji wengine. I know even one who had alikuwa amefanya kitu kama hiyo. Ana kuna wengine hata ambao I have been revealed to, wakiwa wanaenda hata kwa maombi wanaandika jina ya watu, then wanaenda to pray against you so that you are not going to be blessed. And these things are happening in church. Wengine wanaenda kwa mlima, wanafunga njia zako. These things are happening in church. So a lot of witchcraft pia inaendelea kwa kanisa yenye inafunga akili za watu, na unapata ya kwamba you are under a certain spell that you don't reason by yourself. You find you cannot even defend your husband, you can defend a pastor. You don't defend your own husband, but you can dedicate yourself and commit yourself 100+% to a pastor. But your husband unamwona kama takataka. That is bewitchment real. Umetekwa akili, umetekwa kabisa.
So there are pastors who can do that to their congregants.
You don't even listen to your... Yes, there are. There are some churches I know where their women wamedivorce their husbands because their pastor said unto them that that man, if he is not born again, wachana na yeye. I have some wale ambao waliachwa wanaume kwa sababu mke wake ameokoka na yeye hajaokoka kwa hiyo kanisa, na wakaambiwa you have to be in this church, for if we want to know that you are born again and you are with us, your husband must come here. Kuna wale ambao wanaona ya kwamba if you are not, kama wewe sio mshirika na wao, na mke wako ama mzee wako ndio mshirika na wao, then wanakuambia ukienda kulala na hata mzee wako bado mnajichafuana. With that is not your husband. Wachana na, I have evidence iko.
Hey.
Evidence iko. Wengine wametengwa hivyo. I have a friend hata mke wake alimwacha kabisa, hata lali na yeye tendo la kitanda. Kwa sababu gani? Aliambiwa ya kwamba the moment utarudi kulala na mzee wako unajichafua, that is not your husband. Na it's not my husband how? Na tuko na watoto wakubwa hata wamemaliza shule. The husband was telling me that thing karibu alie. Huyu pastor mwenye mnajiita so and so ameninyang'anya bibi yangu, siku hizi amemweka pastor kwa kanisa. Sasa yeye ni pastor kwa kanisa, lakini angalia nyumba yake. The Bible says deprive not one another the rights. Lakini sasa yeye ana deprive the husband the right, and she's a pastor somewhere. Wengine walitengana wakadivorce completely kwa sababu the wife failed to follow him to that church, because the husband failed to follow him to that church. There are those hata watoto wenye wamekuwa neglected, wazazi wao wanamuona kama rebels, na wale ambao, yani kuna makanisa zingine watakuona ni kama you are going to hell if you are not following them. Nyinyi ni wale ambao wenye mnaenda jehanamu kwa sababu you are not following them.
Yeah.
Because their so-called prophets or man of God said that this is the only way. Let me tell you, each and every viewer, no pastor is the way. Pastor is just a mere mortal man who dies. Jesus Christ is the way. Jesus Christ is the life. Do not be deceived that if you follow your pastor, you will make it to heaven. Do not be deceived that if you go to church, then you will make it to heaven. Church don't take people to heaven. Pastors don't take people to heaven. Jesus Christ is the way. Jesus Christ is the truth. Jesus Christ is the life.
Hey.
The rate at which people are being brainwashed in churches iko juu. Na ukiona na ujiangalie, Biblia inatuambia ya kwamba examine yourself to see if you are still in the faith. Paul is asking the Galatians, who had bewitched you? Unaona? Because kuna, let me tell you my sister, kuna wale ambao wameuziwa uoga kwa kanisa, especially kuwe ni wewe ndio ulikuwa uko na kibali ingine kwa kanisa ama uko na kipawa fulani kwa kanisa. Kama hata wewe ndio ulikuwa ni wale ambao wenye mnatoa vizuri kwa kanisa na ufanye mistake utoke kwa hiyo kanisa, au si hata mistake utoke tu kwa kanisa kwa sababu ya 1 2 3 that you have observed. Do you know you will be followed by a prophecy? Oh, sister nani ameanguka. Oh, sister nani nimeona roho ya kifo. Wanakuuzia uoga ndio sasa urudi.
That one is true, by the way.
Unaona?
It has been happening.
Watakuuzia uoga ndio sasa urudi.
Ama utakufa.
Ama utakufa.
Sijui after
Mara usipokuwa kwa hii kanisa na ukufe utaenda hell, jehanamu. Hizo zote ni uongo.
Ama hiyo kazi tulikuombea ukapata, tutaomba ikatike.
Wengi ikatike. Is that the spirit of God?
Mm-mm.
The spirit of God has no envy.
Mm-mm.
Is not envious. But watakuambia zile vitu ambazo zitaleta uoga ndani yako.
Mm.
Badala ukuwe na ujasiri ya kufuata Mungu, unajipata ya kwamba uko na uoga. Hata kukaa tu kwa boma hiyo siku usipoenda kwa kanisa, watasema umeanguka. Usipoonekana hata kwa kanisa. Unaona?
Mm.
So there is a total spirit of control. Na kile ambacho kinanifurahisha na tena inanishangaza, the Lord alisema hii kwamba and he gave them to delusion.
Mm.
What is to be the spirit of delusion? To be deceived, kwa sababu watu wamependa vitu kama hivyo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Watu wamependa vitu kama hivyo. Wamependa kudanganywa. Wamependwa kutoambiwa ukweli. Biblia inasema na hizo nyakati ambazo zinazokuja watu hawatataka waambiwe ukweli. Maana they will heap upon themselves teachers with itching ears who will, watakuwa wakifundisha maneno zao, maneno zenye zinawafurahisha na zinawapendeza.
Mm.
Wakikuwa wanatumia some slangs and some nini languages zenye wakitumia utasema this is a man of God.
Mm.
But no, we are using the name of God, but we are not, many of us are not men of God. We have opened churches, but these churches are just stores that inaweka souls to eternal damnation and pain and gnashing of teeth.
Mm.
A true church of God is when people are being rebuked of their sins, people are being told to repent, people are being told to walk in the righteousness of God, people are being told to pursue holiness.
Mm.
The Bible says without holiness no one shall see the Lord. Lakini hizo vituko vyote zenye watu wanasema ya kwamba oh nini nini you are judging. No. Let me tell you, my sister, many will perish and many will cry.
Mm.
Many will say, I wish I knew. Yeah. So ni hivyo, that is the things that are going on, especially unapata sasa wanauzia watu vitu kama hizo miujiza nini nini.
Mm.
Unapata oh, pastor nani anaombeanga watu, anadaiwa kufanya deliverance nini. Each and every pastor today wants to do deliverance. Unaona, we are in a time and season pia that people are being driven by the things that they see. Na wachungaji wamekuja kugundua ya kwamba many people are not reading the word of God. Wao wanakaa wanasomewa, wanasema kazi ni kusema amen. Kazi ni kusema pokea, na wanasema amen. Pokea nyumba, pokea gari, pokea nyota, nini nini nini, vitu kama hizo. Ndio maana unaona wengine wanasafiri, wanaenda sehemu fulani, wanaenda kupokea nini? Nyota ya ndoa, nyota ya biashara.
Mm.
Ndio maana wanauziwa maji, wanauziwa chumvi, wanauziwa vitambaa, wanauziwa vifagio, wanauziwa stickers.
Mm.
Unaona?
Anointing oil.
Anointing oil.
Is it okay to use the anointing oil?
It is okay, but where?
Mm-hmm.
Each and everything is being used on its own area.
Mm-hmm.
Like anointing oil, kuna sehemu zake za kutumika. Lakini utapata ya kwamba umetumia, chukua hiyo anointing oil, mix na maji, uende uoge nayo.
Mm.
Nilipata mwingine alinikujia, kuna zingine zenye tulichoma na tukarusha. Alinikujia akiwa ananiambia ati oh, pastor alinipatia hii anointing oil na hii mafuta na hii nini, ati nichanganyishe na maji na nikunywe ndio sasa niponye magonjwa ya tumbo.
Mm.
Nikasema these are witchcraft.
Mm.
Unaona? These are witchcraft.
Mm.
Wengine wameenda Israel wakakuja na maji ya Israeli ya River Jordan. Sasa unauzia watu maji kutoka River Jordan. Na watu wananunua na wanatangaza waziwazi na wameandika jina ya church na wanasema oh, hii maji ni maji so powerful, nimechota pale ambapo Yesu alibatizwa. Jesus was baptized over 2000 years ago.
Mm.
Over 2000 years ago.
Mm.
If that maji was still flowing, ili flow ikafika wapi? Kwani ilikuwa ina flow ikiwa inazunguka hivi? Unaona? Oh, hii maji sijui nimetoa wapi sasa, this one is so powerful. Then unapata wale ambao ni so foolish, wapumbavu, wanakimbilia, wasting your fare, wasting money on unnecessary things.
Mm.
Biblia inasema come and buy for free. Lakini kwa sababu wanataka vitu vya ishara, vitu ambazo zinaonekana.
Mm.
Na hii pia ikafanya wachungaji, kila kanisa inataka iwe na prophecy, iwe na deliverance. Sasa ndio maana unaona Madeliverance inafanyika kwa hizi makanisa. Ushaona pale ambapo mchungaji anasema ya kwamba mlete wagonjwa siku ya Jumapili kutakuwa na deliverance noma sana. Mlete siku ya mlete kwa crusade, siku ya Friday tutaanza, Saturday tutakuwa, lakini Sunday itakuwa healing and deliverance. Ulipanga na mama yako ama ulipanga na baba yako? We don't plan anything for the Holy Spirit. Unaona? Huwezi ukapanga ya kwamba leteni watu healing itafanyika. Ulikuwa ushapangia na nani? We don't control the Holy Spirit. The Holy Spirit is controlling us. So huwezi ukaambia watu ya kwamba kujeni leta wagonjwa ya kwamba watapona siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, siku ya nini. Kwani mlipanga na nani? Hapo ndipo sasa unaonanga the stage managed miracles and deliverance inakuanga. Kwa sababu they had planned ya kwamba on Sunday tutakuwa na healing. Kuna some churches unapata wanakuwa na first service, second service, third service. After third service wanatangazia watu ya kwamba jioni tuko na healing and deliverance. Jioni tuko na healing and deliverance, sasa msiende, ama watu warudi kwa healing and deliverance. Na utapata healing zinafanyika hapo, na ni healings gani? Deliverance gani hizo? Kuna pale ambapo mkienda utapata the same person mwenye alianguka last Sunday bado anaanguka tu. Unaona? Kwa sababu it is a capture strategy. Kukamata watu, kucontrol mind ya watu. Unaona? Na wamejiwekea mahitaji zao ziko mbele. Nyinyi mtakuwa mkifanya mahitaji ya wachungaji, lakini nyinyi mnabaki vile vile. Wachungaji ndio unaona ako na gari siku hizi, amejenga siku hizi, anaishi Kileleshwa, anaishi sijui wapi, lakini wewe bado uko tu pale pale kwa ile slum. Ulipewa maji, bado uko kwa ile kibanda ya mboga. Hujakuwa na supermarket yenye uliambiwa. Hiyo maji yenye ulipewa umeambiwa, and that is the reason why ninakwambia watu wengi wanajifunga na watu wengi wanajiroga wao wenyewe. Ulipewa sticker, ukaandika, ukapin pale kwa duka yako. Ukapewa maji unaosha nayo nyumba kila siku. Ukapewa maji unyunyuzie vitu zako zenye unauza. Ukapewa maji, hii maji kunywa na usiongee na mtu mpaka ufike pale pako pa biashara. Usiongee na mtu kwa barabara. Wengine wanatoka asubuhi, ukimsalimia haongei kwa sababu ni sheria. Wamefungwa, wako katika mfungo bado. So unapata watu wengi wanafanya witchcraft na wao wenyewe ndio wanajifunga. But wako kwa kanisa. Wako kwa kanisa. Na kwa sababu ushakuwa in agreement with this spirit, hata kama ni biashara yako itanawiri, na pesa mnapeleka kwa kanisa, sio tunataka tithes. Utasema, Mungu amenikumbuka, Mungu amenikumbuka. Tangu nione mchungaji nani? Ai, huyu mchungaji yule ni mtumishi wa Mungu. Alinifanyia biashara yangu siku hizi hata sikwami. Aki yule ni mtumishi wa Mungu. Akisikia mtu anaongea kumhusu vibaya anasema, aki nyinyi sijui ni nini. Wewe wajua kenye huyu mchungaji amenifanyia. Wajua, kumbe it was a spell by that time. People are living under spells, but they don't know. Unaona? They are living under spells, lakini wao wanaona ya kwamba oh, mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, ninapomalizia. One, a true church is not being measured by the number of people attending it. A true church of God is not being measured by the number of miracles. A true church of God is not being measured by the number of vehicles wenye wanasimama kando. A true church of God haijulikani na is not being also measured by the name, imejulikana ama haijulikani. Siku hizi unaona ukiwa unatembea watu watakuuliza kwani unaabudu kwa kanisa gani? Badala mtu akuulize wewe ni muumini. Ni waumini ndio tunatafuta, tutafuti watu wa kanisa. Maana kanisa itabaki hapa.
True.
Hatutafuti watu wa kanisa, sisi tunatafuta waumini. Those who will believe in Jesus Christ. It doesn't need that you need to follow me and come to wherever I am preaching. No. Unaona? So long as wewe ni muumini and you want to follow the true word of God, if that is what you want, then follow me. Paul is saying, follow me as long as I follow Christ. A true church is not being measured by the things that people want to see, but a true church is where the word of God is, where the Spirit of God is moving to rebuke us and to convict us and to make us into the right way of the Lord. Hivyo ndivyo tunatambua kanisa ya Mungu. Lakini wanaotaka kuangalia ishara, miujiza, ole wenu. Yesu alisema hakuna miujiza ambao mtawahi onyeshwa tena isipokuwa miujiza ya ile ya Yona. Na miujiza wa Yona ilikuwa ni nini? Repentance. So we are preaching to people to repent. To repent. Jesus Christ aliacha tu injili moja yenye watu wanastahili waambiwe. In the book of Luke chapter 24 verse 47, anasema ya kwamba go you into entire world, into all nations, preach repentance and remission of sin in his name, starting from Jerusalem and to all parts of the world. Repentance and remission of sin, that is the gospel, not receiving and being blessed and breaking madhabahu. Hizo ni vitu zenye ni tupu. Sio pokea. Pokea nini? You are still dwelling in sin. Uko na bibi ya mtu, uko na bwana ya mtu, umejua uli divorce your wife, uli divorce your husband, you are in a second marriage, you are in a third marriage, in a fourth marriage. Unaenda kwa mtumishi kule ng'ambo, anakuambia pokea, na unasema I receive. You receive what?
Doesn't make sense.
You receive what? Until you put your ways right. You are still masturbating, unaambiwa receive. You receive what? More demons of masturbation. Receive the key. Hiyo gari unaendesha ukiwa una masturbate, utaenda nayo wapi? Hiyo gari unaendesha kama unalala na mabwana za watu na familia za watu, ndio uko na mpango wa kando na unaambiwa receive. We are receiving. Wewe ni mshirika hapo kwa kanisa, lakini unalala lala na wasichana kwa kanisa na wanaume kwa kanisa. You are receiving, lakini wewe ni pastor, umejua ya kwamba uko na mpango na mchungaji, lakini bado mnaendelea. You are receiving what? You are receiving, lakini unaambia watu receive. Na hata wewe mchungaji ambaye unatazama hii video, umejua ya kwamba unaendanga kwa nguvu za giza kuchukua nguvu ndio kuja udanganye nayo watu kwa kanisa. Umejua hata hizo nyumba na hata hizo gari zenye uko nazo ni kwa sababu za nguvu za giza. Umejua wale ambao umeweka kwa kanisa hapo, umewatame, they are your servants, they are your slaves because of the nguvu za giza zenye unatumia. You are telling them to receive what? Repent and turn to God. Save your life when time is still available. Save your life when time is still today. The life of a man is numbered. You don't know tomorrow. You don't know your tomorrow, my sister. You don't know tomorrow, my brother. You don't know tomorrow. Hata wewe mchungaji ambaye unayenitazama, ninakwambia tembeeni katika ukweli. Wacha ni vitu vya kona kona. Wacheni kudanganya watu. Utadanganya watu, utakuwa na pesa, zitakupeleka wapi? Biblia inasema ya kwamba what shall it profit a man to gain and to have all things that he or she wants on this earth, and then you lose your soul in eternal fire? Pesa huisha, nyumba huisha, gari zinazeeka. The word of God is saying the thing which is lasting is the true word of God. Everything is passing away. The word of God abideth forever, and to them that are obedient unto it. So my brother, my sister, whosoever is watching this, repent, my sister, and be baptized in the name of Jesus Christ for the remissions of sin, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. I'm telling you this, Jesus Christ is coming. Don't think that it is too late. Usijigambe, usijipige kifua, usineglect, useme ya kwamba huyu hakuna kenye anafanya. Biblia inasema ya kwamba na kuna wakati ambao inakuja watapuuza na watajipiga kifua wakiwa wanasema ya kwamba wao ndio wamejua. I'm telling you that is not the true and the wisdom of God. That is a false wisdom from the devil. I'm only calling upon you. I beseech you by the grace of God. Do not be fooled. Do not be bewitched. Don't follow men. Follow God. Follow the word of God. Msikubali msomewe tu Biblia. Wengine wanaenda kwa kanisa wanawekewa televisheni ndio wana watch na kisha wanaamini kile ambacho kimesemwa na mtumishi wa Mungu. I am telling you, my sister, my brother, you need to read the word of God. Be like the Bereans. The Bereans walikuwa wana peruse the Bible while Paul was preaching. They were also perusing to look and to consider and to make sure that these things that Paul was preaching, were they true. Be like the Bereans. Time is not there. Look at the world today, the things that are happening. You are still busy defending a certain man of God. You are still busy masturbating. You are still busy walking in sin. You are still busy keeping mpango wa kando. You are still busy having your boyfriend, your girlfriend, the things which won't help you. You are still busy stealing. You are still busy lying, gambling, betting, doing all these unnecessary things. I'm telling you, time is not there. You will remember this one day. The Bible says in the book of Ezekiel 33 verse 3 that if a watchman has seen a sword or danger is coming into a city, and then he blows the trumpet and you fail to run, then if the sword comes and clears everybody in the city, everyone is dead, then the blood will be counted on you. But if you hear the voice of the trumpet and then you run, you shall save your soul. And this is the voice of the trumpet. Repent and come to God.
Be baptized in the name of Jesus Christ.
That was really, really encouraging. Eh?
Amen.
I didn't know you have that, eh? Such a tough message.
You know,
Leo umeamua kugonga watu vile ilivyo.
there is preaching and there is talking. So when we are preaching, it is another area. So ni venye tunajizuia tu tusianze kuhubiria watu hapa kwa mtandao.
Wow. But it's good. It's good people to know the truth.
But it truly what is going on, people really need to check their lives. And I'm telling everyone, whatever the things that the Lord has shown me since 2021 till to date, especially when it comes to the coming of the Lord, it is kitu serious. It is kitu serious. Ila hali watu watapuuza, watu watarusha mkono. Ni haki yao warushe mkono, kwa sababu as we are winding, maybe let me wind with this scripture in the book of Isaiah. Ndio sasa mtu atakapo reject, hataki kusikia, it is well. The Bible says in the book of Isaiah chapter 30 from verse 11, because we are dealing with a tough generation, that this is a rebellious people, lying children, children that will not hear the law of the Lord. Ukiwaambia kitu kutoka kwa Mungu watarusha mkono. The same way they did during the Noah's day. The same thing is happening today. And I'm telling you that Jesus Christ is coming. I'm not talking of what I've heard only. I'm talking even of what I've seen in a vision. The word of God is, sorry, in the book of Isaiah chapter 30 verse 10 now. Look at what now these rebellious children are saying, which say to the seers, wanaambia wale ambao wanaoona, to the seers, see not, and to the prophets, prophesy not unto us the right things. So saizi watu hawataki waambiwe the vitu za ukweli, wanataka waambie jinsi ambavyo watafanikiwa, jinsi ambavyo watapata kazi, jinsi ambavyo wataolewa, jinsi ambavyo watabarikiwa nyumba, jinsi ambavyo watabarikiwa gari, jinsi ambavyo biashara itaendelea, jinsi ambavyo ataponya, jinsi ambavyo mamake atapona, jinsi ambavyo mambo mazuri kwao. Lakini if you tell them, ladies, do this, women, do this, you rebuke the spirit of Jezebel in women and men, no one will be there for you.
Watatokea.
If you tell them this is against God, wanakuona ni kama you are against them, wanakuona ni kama you are judging them, watakuona ni kama you are a fool. Unaona? But this is what the Bible is saying. Wanasema, they are saying to the prophets and to the seers, prophesy not unto us the right things. So we are living in a generation where they don't want to be told the right thing. Listen to what they want. Speak unto us smooth things, prophesy deceit. And that is the reason why unaona ukiambiwa ya kwamba this is two mega prophets in one, you will believe. The Lord God is saying, I have given them to delusion. Yani Mungu amewaacha ndio sasa wadanganywe jinsi ambavyo wanataka. God has said in his word in the book of Timothy, I've given them to delusion. So that delusion is what is going on because they want deceit, they don't want truth. Wajua, kitambo nilipokuwa kwenye giza nilikuwa ninatumia uongo mingi sana hata kunasa watu. Lakini unapata kwa sababu gani nilikuwa natumia uongo? Ukitumia ukweli utawapata. So ukitumia uongo ndio utawapata. Unaona, that is the reason why watu wengi wamependa uongo. Na ninakwambia dada yangu, watu wengi wataangamia. Yesu alisema ya kwamba wengi wako katika ile barabara kubwa, barabara pana, lakini hii barabara nyembamba hii ni wachache. So watu wengi wanadanganywa, they have been given into delusion, the truth they don't want. They don't want to be rebuked. They don't want to be told anything. Why? Because they have given themselves the heart, they have heaped themselves their heart desires, what they want. Unaona? In churches there is no rebuke of sin. So ukitaka kurebuke utabaki watu watano kwa kanisa, utabaki watu watatu. Na wachungaji wameogopa kubaki watu wawili ama watatu kwa kanisa, kwa sababu to them congregants is money, but to us congregants are soul, whether one or two. Unaona? Better I tell you the truth in church, we tubaki watu wawili, tutasonga mbele, but in the fear of God.
Wow.
Tusonge mbele watu wawili, tusonge mbele watu watatu, than heaping over 100 people, but you are taking advantage of them. You don't tell them what the Lord wants them to be told. So that is the danger, and that is now what we need to do now. People need to repent And if you repent genuinely, you shall save your soul in the name of Jesus Christ.
Mm. Mm. Wow, amen. Thank you.
Amen.
I've also taken my part.
Amen.
Thank you so much for the word.
Amen. Amen.
And I believe itajenga mtu pale nyumbani. Maybe someone is out there wants you to pray with her or him. Just give them your number.
If you have any question, maybe kile yenye unaona inaendelea, you can as well reach me either WhatsApp or you can just call me. Call me, don't flash me. Call me. If you want to call, identify yourself and call me.
Introduce yourself.
Introduce yourself and call me.
Yeah. Mm.
I think that one is very in order.
Clear. Mm.
Now my phone number is 0798064845. 0798064845.
Mm.
Thank you. Shalom.
Wow. Thank you so much for your time and for having you here.
Amen. Amen.
We can't take it for granted.
Amen.
To our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima, and you've heard from the man of God himself. We mwenyewe utaenda ujiangalilie, ujue unahudumu mahali gani, and you should know what to do and what you should not do. So thank you so much for tuning in. My good name is Edith Nelima, and this is Tales by Nelima. If you're watching us for the first time, don't forget to subscribe. Tunaelekea pale 5,000 subscribers, guys. Let's push, let's push. If you have a testimony, just share with us. Thank you. Bye bye.